Tunaye Dr. Hassan Kachechele, huyu ni kaimu meneja uhakiki madai NHIF. Karibu sana Bwana Kachechele.
Asante sana, asante sana.
Ameambatana na Dr. Januari Anwari Muhina, huyu ni daktari wa ubora, uhakiki ubora kutoka NHIF. Tunazungumzia mpango wa kupeleka madaktari bingwa mikoani. Walatini wanasema wana msemo wao wanasema mens sana in corpore sano, kwamba akili njema inapatikana kwenye mwili wenye afya nzuri, na ndio juhudi mnazifanya hizo. Kwanza tuwapongeze kwa juhudi ambazo mnazifanya kuhakikisha afya ya Watanzania ambao ni wateja wenu wanapata kile wanachokihitaji kuhusiana na afya zao.
Tushukuru.
Huu ni mpango mpya, ni mpango wenye heri. Pengine sasa mtazamaji angependa kujua huu mpango ukoje?
Mpango wa kuchukua madaktari bingwa kuwapeleka mikoani au kwenye ombwe la madaktari bingwa ni mpya kiasi, kwa sababu una miaka 3 sasa, kwa sababu ulianza mwaka 2013 mpaka sasa hivi ni mwaka wake wa tatu. Mpango huu tunachukua madaktari bingwa tunawapeleka mikoani kwa kufuata mahitaji ya mkoa husika. Mkoa husika unasema kwamba tuna ombwe la speciality 1, 2, 3. Kwa hiyo lile ombwe sisi ndio tunalifanyia kazi na kwenda kupeleka madaktari bingwa kutatua hilo.
Dr. Mwina, utaratibu huu wa kupeleka madaktari bingwa nahitaji ufafanuzi zaidi.
Ndio.
Mnawapeleka katika maana ya kuwahamisha au katika maana ya utaratibu wa matibabu ya muda?
Kwa ujumla ni kwamba huu ni mpango wa matibabu ya muda, na mara nyingi huwa tunafanyaga kazi kwa muda wa siku 7 hadi 9. Na katika mazoezi haya kama alivyosema daktari awali ni kwamba huwa tuna tamaduni ya kufanya ukaguzi wa awali katika mikoa ya pembezoni. Na pembezoni hatumaanishi kwamba ni mbali na Dar es Salaam au mbali na mjini, mbali na huduma za kirufaa, za matibabu za kirufaa za kibingwa. Kwa hiyo tunawapelekaga hawa madaktari, wanakwenda kukaa kipindi hicho na wanatoa huduma hizo na kuacha misingi ambayo itatumika baada ya mazoezi haya kuisha kwa wale wataalamu ambao watakuwa wamewakuta pale.
Dr. Kachechele, hawa madaktari bingwa mnawapata kwa utaratibu gani na kutoka hospitali zipi?
Naam. Ndio.
Na wakati hawa madaktari bingwa wakiwa nje kwa siku 9, ili pengo wanaoliacha huku linazibwa na nani?
Madaktari bingwa tunawapata kwa kushirikiana na hospitali za kanda na hospitali za taifa, na ndio maana huu mpango unakuwa ni mpango wa bima ya afya kushiriki, mpango wa Wizara ya Afya kushirikiana na bima ya afya na hospitali ya taifa au hospitali ya kanda. Kwa hiyo hatuchukui madaktari wote bingwa kutoka hospitali moja au kitengo kimoja. Kwa mfano, watasema kwamba tunahitaji daktari wa magonjwa ya moyo. Kwa hiyo tunakwenda kuomba kwa hospitali ya taifa daktari wa magonjwa ya moyo. Tunahitaji daktari wa mkojo, urology. Tunaenda katika hospitali ambayo ina bingwa huyu, then tunaulizia uwepo wake, upatikanaji wake. Kama anapatikana kwa kipindi hicho, then wanatupatia. Kwa hiyo utaona kwamba ombwe haliwi kubwa kwa sababu kunakuwa na madaktari zaidi ya mmoja katika hospitali husika. Hatutegemei kwamba katika hospitali ya taifa kuna daktari mmoja tu wa moyo, then itakuwa sio hospitali ya taifa.
Madaktari bingwa na hospitali ambazo zinakuwa na madaktari bingwa ni chache.
Na daktari bingwa anaendana na vifaa vilivyopo.
Kabisa.
Sasa tunatarajia kwamba ndio umempata daktari au tuseme daktari wa magonjwa ya moyo, umempeleka huko mkoani, lakini kifaa kinachohitajika katika ugonjwa pengine aliyougundua hakipo katika hospitali ile. Utamsaidiaje mgonjwa?
Na ndio maana hapo inapotokea kwamba mgonjwa amegundulika kwamba ana shida ambayo inahitaji kifaa ambacho pale hakipo, mgonjwa anapewa rufaa kupelekwa katika hospitali ambayo inaweza kufanya kutatua huduma yake na kumpatia huduma yake. Na hospitali hii ina maana atatoka kule alipo mpaka kwenda kwenye hospitali taifa. Na mara nyingi sana tunapokwenda kutoa hizo huduma tunapeleka katika hospitali za mikoa. Kwa hiyo ikitoka hospitali ya mkoa, aidha atatoka pale ataenda katika hospitali ya kanda au ataenda katika hospitali ya taifa, ambapo hivyo vifaa tiba na wataalamu ambao wanaweza kutatua shida yake wanapatikana
Umesema mpango huu sasa una miaka 3.
kabisa.
Pengine tangu mwanze kufanya kufanya huu mpango, mafanikio yakoje na ni magonjwa yapi ambayo yamejitokeza ambayo yanahitaji madaktari bingwa katika mikoa husika ambayo mmeifanyia kazi mpaka sasa?
Hatuwezi kusema kwa mafanikio yapo. Mafanikio yapo kwa sababu Watanzania wengi wanajitokeza kupata huduma hizi za madaktari bingwa. Naweza kusema mpaka sasa hivi ni wagonjwa zaidi ya 10,000 ambao wameonwa na madaktari bingwa kwa mpango huu wa madaktari bingwa wanaopelekwa mkoani. Na katika mafanikio hayo, wao kupata huduma kwetu sisi ni faraja kama bima ya afya. Na kwa hilo lingine la mpango huu kuwa una miaka 3 ni kwamba ni endelevu, ni mpango endelevu. Miaka 3 na ni mikoa 13 mpaka sasa hivi tumeiona. Tumeona katika mkoa wa Kigoma, Katavi na Rukwa. Tukaenda mikoa ya Lindi na Mtwara, mkoa wa Manyara, Mara, Tabora, tumekwenda Simiyu, Singida, Shinyanga na Kagera. Na sasa hivi tunavyozungumza tupo Ruvuma.
Naam, ni una cha kuongezea Dr.
Ndio, ndio.
Mwina?
Na kwa kuongezea pia kwenye swala la mafanikio, tunasema kwamba dhana kuu ni kufikisha huduma bora kwa wanachama kwanza, na huduma hii ya madaktari bingwa kufika katika mikoa hiyo, wanakuwa wamepata huduma ambayo ni bora zaidi kuliko ile ambayo ipo, na vile vile si wanachama peke yake, na wananchi wote kwa ujumla, kwamba wanakuwa wamepata huduma ambazo sisi tulikuwa tunazitegemea. Na vile vile tunajaribu pia kumpunguzia gharama mwanachama au mwananchi wa kawaida ambaye angelazimika kwenda umbali mrefu au safari ndefu na kuingia gharama kwenda kupata huduma hizi za kibingwa katika mikoa ambayo zipo. Kwa hiyo ukimpelekea pale pale katika eneo lake lokali, basi linakuwa limemsaidia. Na vile vile mafanikio kiutaalamu, tunasema kwamba daktari bingwa anapofika pale akamkuta daktari mwenyeji, tunasema daktari mwambata ambaye atakuwa anafanya naye kazi kila siku mpaka zoezi linakwisha, kwa vyovyote atamwachia chochote. Kwa hiyo tunasema ni mafanikio kwamba atakuwa amepata kitu kinasemwa ni professional mentorship, atamwachia. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba pia ni mafanikio hasa katika matibabu ya magonjwa sugu. Na kubwa zaidi ambalo tunasema ni mafanikio ni kwamba huduma hizi zinapotolewa ni kwamba mwananchi wa kawaida ambaye hana kadi huwa analazimika kulipa ile gharama ya hospitali husika, viwango vile vya matibabu, na huyu.